Mpendwa wangu mteule wa Mungu, mshiriki wa Africa Inland Church Tanzania, leo ninapenda kutoa taarifa fupi ya kazi ambayo tumeanza kuifanya tangu mwaka huu ulioanza tunaoelekea kuumaliza. Tulianza na sadaka za tarehe 27 mwezi wa 8 mwaka huu 2023, na baadaye tukarudia tena tarehe 5 mwezi wa 11 mwaka huu 2023. Sadaka zote hizo zimetusaidia kufanya kazi kwa floor zetu mbili za jengo la ofisi ya makao makuu ya Africa Inland Church Tanzania iliyopo Makongoro jijini Mwanza. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu wetu wa mbinguni ya kwamba floor hizi mbili mpaka sasa hivi zimetumia jumla ya shilingi 401,946,386 mpaka hapa tulipofika. Sasa tunaanza maandalizi ya floor ya tatu. Maandalizi ya floor hii ya tatu yanaendelea vizuri sana. Mpaka wakati huu tunaendelea kumaliza formwork, tuna marine board tayari, tuna milunda tayari. Tunamshukuru Mungu wetu wa mbinguni hata kwa ajili ya nondo tulizo nazo. Tunaendelea kuhitaji mifuko ya saruji, tunaendelea kuhitaji vitu mbalimbali ambavyo vinaweza vikatusaidia kuweka hiyo floor ya tatu ambayo itabeba floor ya tatu na nguzo 56. Na baadaye tutaendelea na floor ya nne ambayo na yenyewe pia vile vile itakuwa na nguzo 56. Tulibakiza balance katika benki ya shilingi 10,212,435. Mungu amemtumia mbunge wa Bariadi Mheshimiwa Njalu Silanga kutoa sadaka ya milioni 20, na tunamshukuru Mungu wetu wa mbinguni kwa kazi hii ambayo huyu ndugu yetu ameifanya. Familia nyingi mpaka sasa hivi zimechangia sadaka zao. Zipo familia zilizotoa shilingi milioni 3, zipo familia zilizotoa milioni 1, yapo makanisa ambayo yametoa mpaka shilingi milioni 10 na makanisa mengine ambayo yameendelea kuchangia kwa milioni 1, kwa 500,000, kwa milioni 5 na kuendelea. Tunamshukuru Mungu wetu wa mbinguni kwa ajili ya kazi hii. Ili tuweze kufanya kazi ya floor ya tatu, tunapungukiwa shilingi 93,387,364 ili tuweze kukamilisha floor hii ya tatu. Kiasi hiki cha fedha ukikiweka kwa makanisa yetu 2664, kila kanisa likichangia shilingi 35,000 litakuwa limetuwezesha kupata milioni 95. Ukiwapata watu 9,500 na kila mmoja akachangia shilingi 10,000, tutakuwa tumepata jumla ya shilingi milioni 95 na kazi yetu itaendelea vizuri sana. Na kwa sababu hiyo nikutie moyo mtakatifu na mteule wa Bwana kuchangia shilingi 10,000. Sadaka yako hii itatusaidia sana kufanya kazi hii nzuri kuelekea mwishoni mwa mwaka huu 2023 na mwanzoni mwa mwaka wa 2024. Iwapo watu wapatao 56 wataguswa na Mungu kuchangia kila mmoja shilingi 350,000, tutakuwa tumepata fedha za nguzo 56 kwa floor yetu hiyo ya tatu tunayotarajia kuianza. Tunapoelekea mwishoni mwa mwaka, ninakutakia heri ya Christmas na mwaka mpya wa 2024, na ninakuomba ya kwamba Mungu wetu atatuwezesha kukamilisha hii floor ya tatu ya pili, ili kusudi tunapokuja tuanze na hiyo floor yetu ya tatu itakayobeba hizo nguzo 56 na floor ya nne itakayobeba nguzo 56, na kazi yetu tunatazamia kuimaliza mwezi wa Machi mwaka wa 2024. Mungu akubariki sana. Heri ya Christmas na mwaka mpya.